Timu ya taifa ya tenisi ya wasichana wasiozidi umri wa miaka 18 ilipoteza mechi zake zote kwenye siku ya kwanza michuano ya ITF iliyoanza leo katika uwanja wa klabu cha Nairobi. Mashindano hayo ya majuma matatu yamevutia mataifa 17 wakiwemo wenyeji Kenya, Uingereza, Ubelgiji na Brazil miongoni mwa mataifa mengine.
Mkenya Faith Urasa alishindwa na Hofel Payeu wa Canada, huku Rea Kipsang akishindwa na Honori Konyama wa Japan, naye Esl Vader akimlemea Serena Linda wa Kenya.
I'm looking to do well. I'm looking to probably win the tournament, get some ITF points and play some doubles. And in future, I'm probably going to enter more of these events, maybe in Africa, it's probably in Europe, a bit more in Europe. And yeah, that's my plan.
It's well organized. You know, I've still got my match to play at 1. I'm excited. It's been good being here. First time in Africa, so it's been nice. It's been good.
Mashindano haya yanashirikisha Wakenya 14 huku wakinuia kujikatia tikiti ya kushiriki mashindano ya chipukizi barani Afrika yatakayoandaliwa mwezi Machi.
I've played 2 ITF tournaments. I do training in the morning and in the evening I do my classes.
I started playing tennis when I was 7 years old. My parents inspired me to play tennis, and ever since I've been working hard to play good tennis.
Mataifa 17 yanashiriki kwenye mashindano hayo yatakayokamilika tarehe 12 mwezi Februari.
Our biggest challenge is our education system. Most of the players here are candidates, so they actually are not given time to come to train, given that they are going to be sitting for their national examinations in March.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.